Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Jane Gathoni. Haya ni makala ya Nyumbani ni Nyumbani kwenye runinga uipendao ya Kikwetu. Leo nina furaha kuzungumza na kijana mmoja aliyesoma kule Uchina. Siri bin Kalia ni mwana wa Bwana na Bi Kalia aliyeondoka humu nchini takriban miaka 6 iliyopita. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi kumpata, ila tunamshukuru Mola kwa fursa hii. Kwenye studio ninao wazazi wake na rafiki yake wa karibu kwa jina Jack Masumbuko. Habari watazamaji, mimi ni Bi Mshewa, ni mama yake Siri.
Mimi ni Bwana Kalia, babake Siri.
Mimi ni Jack, rafiki yake Siri.
Shukran Jane Gathoni. Nimefurahi sana leo kualikwa katika runinga hii ya Kikwetu na kuna mambo muhimu sana nilikuwa nataka kuongea. Shukran.
Asante sana kwa kitambulisho hicho. Natumai rafiki zako humu nchini wanafurahia popote walipo. Kwa niaba ya kituo hiki, inatoa shukurani kwako kwa kuitikia mwito kwa kuwa nasi leo. Vile vile tunampongeza kwa kuwa shabiki wa dhati wa kipindi hiki. Ni kutokana na mchango wako kupitia Twitter na Facebook katika maswali mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Naam, kimsingi wakati kama huu wananchi hupata kuwafahamu wenzao wanaosoma au kufanya kazi katika nchi ya ughaibuni. Leo ni siku yako Siri bin Kalia. Lakini kabla ya kusikiliza historia ya ufanisi wako, nina swali moja kwako.
Lipi hilo?
Umekuwa Uchina kwa miaka zaidi ya 5, lakini ninapokusikiliza au hata kusoma maoni yako, huwa naona ugwiji wako katika lugha ya Kiswahili. Isitoshe, tuna habari kwamba huko Uchina umewafundisha Wachina wengi lugha hiyo. Je, mbona kuishi huko haijakufanya kuisuta lugha yako?
Aha. Shukran kwa utambulizi huo. Nikiwa katika shule ya upili niliwahi kusoma riwaya yake Z Burhani iitwayo Mwisho wa Kosa. Nilimchukia muhusika Monica kwa jinsi alivyokengeushwa na maisha Ulaya alikoenda kusoma. Kurejea kwake nyumbani kulikuwa majonzi, majuto na masikitiko badala ya furaha na amani. Wale waliomwenzi wakati hana elimu hiyo hata kumtunza aliishia kuwaona kama hawana maana na akawa anawakebehi. Uamuzi wa kuheshimu asili yangu uliibuka hapa. Nilikata kauli kwamba asilani sitakubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yeyote, hasa inaweza kunifanya kutowapenda dinasi jinsi walivyo. Njia mwafaka ya kufanya hilo ni kuhakikisha kwamba nimeshikilia lugha yangu hata ingawa kuna imani potovu kwamba sisi wanasayansi mara nyingi hatujishughulishi na lugha ya undani. Kila mwezi mimi husoma riwaya mbili, tamthilia mbili na angalau diwani ya mashairi kila baada ya miezi miwili. Hapa Uchina lugha ya Kiswahili imependwa mno. Ukweli ni kwamba kunao wenyeji wangu ambao wamejifunza lugha hii na kuizungumza vyema kuliko watu wengi huko nyumbani. Hivyo mimi hufanya juhudi kukutana na baadhi yao angalau siku moja kwa mwezi kujadili mada mbalimbali.
Safi kabisa. Maelezo mazuri na yenye mafunzo kemkem. Namuona Bi Mshewa alivyojawa na furaha kweli kweli. Ndio huo urithi nilikupa mwanangu. Naam mtazamaji, tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Nyumbani ni Nyumbani. Tunaenda mapumzikoni kwa muda mchache halafu turudi. Na tukifanya hivyo na kuomba upromote channel yetu hii ya Katuni za Morowa kwa kusubscribe. Gusa batoni nyekundu kisha uguse kengele ili uweze kujulishwa kila wakati ambapo tunapakia video yetu mpya. Asante. Kwa kweli nyie Jack na Siri mmetoka mbali. Wakumbuka hilo shindano mkiwa katika kidato cha 4? Laiti wangalitoa nafasi kwa washindi wawili. Hata hivyo siku yako ipo.
Naam, ni wakati umewadia sasa wa kupata historia ya mgeni wetu. Bwana Siri, naomba utueleze ilivyokuwa hadi ukajipata pale ulipo sasa. Je, ni kutokana na bidii au ni bahati tu?
Huenda huu ndio wakati wa kupasua mbarika. Siri, usifanye hivyo mbele ya macho na masikio ya dunia nzima.
Huyu Siri atatoboa kila kitu, na simu yake naona ameizima. Kulikuwa na mashindano ya somo ya sayansi miongoni mwa shule za upili katika kaunti yetu. Wapenzi wa somo hili kama vile mimi na mwenzangu Jack tulijitahidi kuandaa miradi kwa ajili ya mawasilisho. Tuzo ya mshindi ingekuwa kupata ufadhili wa katika masomo kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamifu katika chuo kikuu cha uhandisi. Wadhamini wa tuzo hilo walikuwa wataalamu wa uhandisi kutoka Uchina. Walipewa fursa ya kujenga maabara ya kisasa katika shule teule. Katika kuimarisha uhusiano zaidi kati ya nchi yetu na Uchina, aghalabu walitoa tuzo kila mwaka kwa shule za maeneo mbalimbali. Shule yetu iliwasilisha miradi bora zaidi. Kati ya wawasilishaji 20 bora, nafasi za kwanza 5 isipokuwa ya pili zilitwaliwa na shule upili ya Kayole nilikosomea. Wanafunzi watatu bora walikuwa Jack Masumbuko, Jane Kembo na mimi Siri bin Kalia. Kwa kweli, kila nikumbukapo haya huwa sina amani. Huhisi nimemhini rafiki yangu miaka 7 ufanisi, ila hutumai siku moja nitakuja kukufaa Jack. Nimekuja kuungama kwamba kazi ya Jack ilikuwa kupigiwa mfano. Si ajabu kwamba mawazo ya fomula alizoibua wakati ule zimetiwa vitabuni. Kinachonihukumu ni kuwa mambo haya yameandikwa kwa jina langu. Ni kweli kwamba kazi yangu ilikuwa nzuri katika shindano hilo, si mimi niliyeshinda. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Shirika lililofadhili tuzo lilitoa tangazo la hafla ya kutambua mshindi. Viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na wataalamu wa sayansi walihudhuria. Takriban wanafunzi 300 kutoka shule 50 walihudhuria pia. Ilikuwa hafla ya kutamanika. Kabla watu kutulia kwenye jumba la sherehe, sisi watatu tuliitwa kwenye ofisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Hapo tulionyeshwa majina yetu na jinsi tulivyofuatana kialama. Jack aliongoza kwa 98%, akifuatwa na karibu na Jane Kembo kwa 97%. Mimi nilikuwa watatu nikiwa na alama 90%. Baada ya kupewa kongole, tulirejea ukumbini ambamo mmoja wa waandalizi wa shindano alitoka kutoa hotuba. Sote watatu tulikwisha jua mshindi. Kabla hatujatulia, nilitazama nje kupitia kwenye dirisha upande wa ofisi ya yule mkurugenzi. Nilimwona babangu akiingia mle. Wakati huo sikusikia ila yoyote ile. Isitoshe, yeye alikuwa mmoja wa wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Wiki nzima alikuwa akishughulikia na mipango ya kufanikisha hafla hiyo. Punde mratibu wa shughuli alichukua usukani baada ya hotuba ya kiongozi. Wakati huu kazi yake ilikuwa kuwatangaza washindi. Tulishangaa mabadiliko yaliyotokea. Hata hivyo, hatukuwa na muda kulalamika ila kutoa himizo kwa wanafunzi wenzetu kutia bidii. Nilitangazwa mshindi kando na kutajiwa mradi nisiokuwa nimeushughulikia. Kulingana na mratibu huyo, nilifuatwa na binti Kembo, kisha Jack akawa watatu. Tangazo hilo lilikuwa kilele cha sherehe ambapo baadaye watu walianza kufumukana. Sisi tulipelekwa hotelini ambapo tulishiriki chamcha uweponi mwa Bwana Chan ambaye pia alikuwa mwenyeji wetu. Wengine walikuwa mawaziri wa wizara mbalimbali nchini, walimu wakuu wa shule zetu na wazazi wetu. Hawakusha kutupongeza kwa juhudi tulizofanya. Jack na Kembo walikabidhiwa hundi za shilingi 10,000 kila mmoja. Binti Kembo aliwapa wazazi wake hundi yake. Jack alimwendea mamangu, Bimshewa, na kumkabidhi zawadi yake amhifadhie. Urafiki wetu haukuzimwa na tukio hilo la hiyo siku. Tulizidi kufanya kazi kwa pamoja na kupendana kama ndugu watoka nitoke. Siku zilisonga na tukafanya mtihani wa kidato cha 4. Tulipita kwa alama za juu. Ikumbuke kwamba hata wakati huu Jack alinipiku kwa pointi 5. Balaa ikawa hakuwa na wazazi. Hela alizoshinda wakati ule zilihifadhiwa na mamangu Na ndizo alizoanzisha biashara ya kuuza viatu punde niliposafiri kuja huku Uchina. Ni muhimu kutaja kwamba wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kunipeleka chuo kikuu bila ufadhili wote. Matarajio yangu yalikuwa kwamba wangetimiza ahadi waliotoa kwa wazazi wake Jack siku alipofariki katika ajali barabarani, kwamba wangemtunza hadi afike kilele cha masomo yake. Maskini Jack alibaki kuuza viatu na kulipa nusu ya faida kwa wazazi wangu. Wakaita shukrani ya malezi. Mwenzangu hana kinyongo, wala sijamsikia akilalama. Hata hivyo, kimya chake kinanihukumu mno. Huenda ndio maana Mungu akamkarimu ufanisi na upanuzi wa biashara yenyewe. Nani hapa nchini asitambua Masu Footwear? Na kuheshimu sana Jack. Nashukuru Mungu kwa fursa hii. Nilitaka nikuombe msamaha mbele ya ulimwengu mzima. Tumekutenda. Ila usitie shaka. Nimekwisha kupata kazi. Nayo ina ujira mzuri. Nimetoa mshahara wangu wa mwaka huu kufadhili masomo yako ya chuo kikuu. Wewe kwangu ni ndugu. Na kusihi uwasamee wazazi wangu. Kila mzazi humtakia mwanawe mema, ila wakati mwingine hutumia mbinu mbovu. Nanyi wazazi wangu, napenda mfahamu kwamba nisingeishi kwa furaha mlizotimiza kama msingelifanya jambo hili. Najua ni fedheha kwenu, ila natumai watazamaji wa kipindi hiki watahimizika kutowadhulumu mayatima na maskini.
He, makubwa haya. Je, Bwana Kalia na Bi Mshewa, mna lolote la kujibu kwa madai haya? Kwa kweli nimenung'unika sana miaka yote hii kwa unyama tuliomtendea Jack. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo kama hili, ila kwa sasa naona ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu. Nilijaribu kumwanzishia biashara hiyo ili niepuke kichomo moyoni, lakini nilipoona anaanza kuimarika, tamaa ilinivaa. Nikataka awe akitulipa nusu ya faida yake ya kila mwezi. Umuhimu ni kuomba msamaha. Mwanangu Jack, sitaki laana kwa mwanangu.
Mimi sina mengi ya kusema, ila nampongeza Siri kwa kuwa una ujasiri mkubwa wa kuongea haya yote. Ningependa pia kumwomba msamaha Jack kwa kosa nililolifanya. Pia namwomba Siri asitie shaka, kwani niko tayari kusimamia masomo ya Jack.
Una yapi ya kusema Jack?
Asante. Muhimu kwangu sasa ni kwamba nyota yangu ya elimu itaanza kung'aa tena. Nashukuru Siri kwa kufanikisha hili. Nilifahamu kuwa wewe mwenyewe hukuwa na uwezo wa kubadili lolote, ila kwa kukumbuka usuhuba wetu na heshima, nang'amua kwamba hatukuwa marafiki tu, ila sisi ni ndugu. Sina ngoa nanyi wazee wangu, hata ingawa mlinipokonya nafsi hiyo, kuniruhusu kufanya biashara ni kama kuniingiza katika chuo cha maisha. Nacho kina masomo si haba, japokuwa mitihani ya maandishi haimo. Nimewasamehe.
Shukran Siri, Jack, Bi Mshewa na Bwana Kalia kwa kuja kwa kipindi chetu hiki. Shukran watazamaji wetu wa Kikwetu TV kwa kuangalia kipindi hiki cha Nyumbani ni Nyumbani kuanzia mwanzo hadi tamati. Kabla tujafunga virago, hakikisha ya kwamba una like na subscribe kwa chaneli hii ya Katuni za Morowa ili tuweze kukuletea video nyingine mpya kutoka kitabu cha Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Asanteni.